Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana katika ndoa. Ebu angalia kanuni hii inaweza kukusaidia na ukafika mbali. Pokea simu yake ya mumeo anapokupigia au mkeo. Nitakupigia baadaye, na kama uko bize sana ikate na umtumie message umwambie kuwa uko bize kwenye kikao au upo unafanya kazi fulani au uko bize kidogo, utamcheki baadaye. Ukishamaliza mambo yako huko baadaye, mtafute na ongea naye. Msikilize alikuwa anataka kukuambia nini. Inawezekana hata hakuwa na jambo lolote la kukuambia ambacho wewe utake kuona cha maana. Labda alitaka tu kujua unaendeleaje au kukuambia watoto wanamsumbua au tu kusikia sauti yake. Kwako unaweza kuona kama si kitu cha maana, lakini kwake kina maana kubwa. Ni mpweke na anakuhitaji. Anajua wewe ni mume wake, wewe ni mke wake au mpenzi wake. Ndio mtu unapaswa kumpigia wakati ukijisikia kuongea naye. Kuogopa au kufikiria kwamba kutokufanya hivyo wakati ukijiona unakata tamaa, wakati akiwa amechoshwa na mambo pale nyumbani, hata kama kila siku anafanya kitu kile kile, anachoongea ni kitu kile kile, habadiliki, ila tambua anakumpenda mme wake. Mawasiliano ni kitu muhimu sana katika maisha ya ndoa. Wasilianeni, pokea simu, mtumiane message. Ni vitu vya kawaida. Hata kama kila siku analalamika na anakukera, lakini unapaswa kutambua kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili. Kila mmoja huja na mapungufu yake. Hiyo ni kazi yako kama mume kwanza kutambua mapungufu ya mwenzi wako, lakini pia jambo la pili kujua namna ya kuishi nayo. Haikupunguzii chochote kujibu SMS zake, hata kama ni nyingine alishakuambia zinachosha. Hata wewe kuna mambo mengine unamchosha na anakuvumilia. Kwa hiyo usikasirike, nenda naye taratibu. Akikupigia simu pokea, akikutumia message mjibu. Kama upo bize mwambie mimi saizi niko bize, tutawasiliana baadaye. Kuna tatizo gani? Kuna mapungufu gani? Unapungukiwa na nini? Hebu niambie. Umechukua simu yako ghafla ukaamua kuchat, ukaamua kumjibu, unamjibu message mara moja, umemaliza. Tatizo liko wapi? Unachukua simu, anakupigia simu, unapokea simu yako, unaongea naye, unamsikiliza. Tatizo nini? Kwani kuna nini? Wewe una mapungufu gani? Una nini unachokiona kinapungukiwa kwa mke wako au mpenzi wako? Mpenzi wako ni haki yako. Mpenzi wako ni haki yake kukupigia simu. Kuna baadhi ya wanawake unaweza kumpigia simu asipokee kabisa simu, na wala akikuta message au miss call hawezi kukutafuta. Je, hili unalifanyaje? Unafikiria nini? Usiogope, wewe endelea, kwa sababu yule ni mpenzi wako, yule ni mke wako, yule ni hawala yako, lakini mnajali mawasiliano. Mawasiliano ni kiunganishi kikubwa sana katika mapenzi. Ukiona mtu anakupigia simu, ujue amekupenda. Ukiona mtu hapokei simu yako, jitafakari. Kama ni mkeo, usimlaumu sana, uweza ametingwa na kazi nyingi za nyumbani. Lakini kama hawala yako, tafakari, labda wewe ni part two time, kwamba kuna mtu mwingine yuko busy naye kwa muda huo. Hilo la kulifikiria zaidi. Sishauri mtu kwa mkewe aache kupokea simu. Mtu mzazi mwenzie eti anakupigia simu hupokei. Mtu unapigiwa simu, unatumiwa message hujibu. Unapiga simu miss call zaidi ya 18 mpaka jioni. Unafika nyumbani anaziona miss call 18, anakwambia sikuiona simu. Hivi inawezekana kweli ukampigia simu mke wako miss call 10, lakini ikafika jioni kwamba mke wako anakwambia kwamba hakuona message ya aina yoyote kwenye simu yake, na anakwambia angalia, na ukiangalia simu yake almost unakuta kuna message. Umemtumia message, umempigia simu, lakini hakupokea simu hata moja. Je, inamaanisha nini? Mkeo ni haki yako wewe kumwambia jambo fulani. Mke wangu, mimi nataka tukutane. Mke wangu, nataka nirudi nyumbani. Aidha unakuta unampigia simu mkeo, unamwambia mke wangu, mimi nataka nije nyumbani leo nile chakula fulani. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza, unafika nyumbani mke wako hajapokea simu. Sasa unajiuliza, huyu mke wangu nimempigia simu hajapokea, hajafanya kitu chochote. Mimi leo nilikuwa najisikia nisile ugali, nilikuwa nataka nijisikie nile labda chapati. Sasa wewe hukupokea simu yako, hebu niambie, huyo mkeo atajisikia, huyo mumeo anajisikiaje au atajifikiriaje ikiwa wewe hukupokea simu yake? Hebu niambie ndugu zangu, hivi maisha haya ndiyo maisha ya ndoa? Ndoa haipo hivyo. Ndoa inapenda mshikamano, Mpatane na mkubaliane. Mapenzi yanahitaji umoja, ushirikiano na uvumilivu. Usijali kuhusu ndoa yako, usijali kuhusu mambo mengine. Unajua sisi binadamu tunaishi kwa mambo tofauti sana. Kuna mtu anatamani kuishi maisha ambayo yani yeye hayawezi, maisha yapo kwa mtu mwingine, lakini mtu anatamani kufanya vile yeye anavyohisi kufanya. Hii haileti picha nzuri kwako na wala kwa mpenzi wako. Basi naomba tujifunze kitu kimoja. Simu au mawasiliano ni kitu bora zaidi kuliko kitu chochote katika mahusiano. Mke wako ni haki yake, yeye ni kukupa taarifa muhimu zaidi kwako. Pendelea kumpa taarifa mkeo, pendelea kumpa ujumbe mkeo. Ujumbe wako utakusababisha wewe mwenyewe uwe na furaha. Hivi unajisikiaje unapopokea simu ya mke wako? Unajisikiaje mume anapokupigia simu wewe mwanamke na kukwambia mke wangu leo nataka nile chakula fulani? Hujisikii kwamba ni furaha? Je, nafasi hiyo nani ataipata? Nani akamwambie kama si wewe mke wake? Basi endelea kujifunza jambo hili kwamba kuna leo na kesho, kwamba mke ni bora, mume ni bora. Angalia utu wake, jali matendo yake, jali uvumilivu wake, jali uwepo wake. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Basi usisahau kusubscribe page yetu. Karibu sana kila mara kutusikiliza. Asante na karibuni. Bye.